Kwa leo tutaenda kujifunza namna ya kupima umeme wa manyumbani au umeme wowote ule ambao ni wa AC, alternating current, kwa kutumia mita. Kwa hiyo hii ndio mita yetu na naanza moja kwa moja kuelekeza. Kwenye hii mita kuna vipimo mbalimbali hapa inakuwa inakuonesha, lakini kwenye kupima alternating current tunapima hapa kuanzia hapa mpaka hapa. Sasa hapa inakuwa inaonesha ni kiasi gani cha umeme ambapo wewe unataka kupima. Ina maana kama umeme wako utakopo ni mkubwa zaidi ya 200 utapimia hapa kwenye hii 750, na kama umeme wako utakuwa ni chini ya 200 ina maana utapimia hapa, na kama utakuwa chini ya 20 utapimia hapa, na chini ya 2 utapimia hapa, na hivyo hivyo pia hapa chini ya ina maana itakuwa tena chini ya hii hapa 200 mili nini sijui kwa mbele. Kwa hiyo ndo tunaenda ndo naanza kuelekeza pia namna ya kufanya. Kwa hiyo hapa umeme ambao unaweza nikaupima hapa ni wa majumbani ambao nimechukua kabisa cable hapa ya hapa. Na umeme majumbani unakuwa mara nyingi ni zaidi ya 200. Kwa hiyo nimeweka hapa kwenye 750 kwamba kwa sababu ipo zaidi ya 200. Kwa hapa unaweza kaunguza mita kwa sababu umeme utakuwa ni mwingi. Kwa hiyo kufanya hapa nachukua hizi terminal zangu mbili, naenda napima hapa na nachomeka huku huku na huku hivi. Ya, nimekosea hapa. Ya. Naona hapa inapima, naona inakosea kupima vizuri. Hapo imepima 194 inacheza hiyo. Lakini hapa haijapima 200 na kwa sababu inamaanisha hapa umeme umeshuka, umeme upo chini. Unaona itabidi ipime 200 kwenda juu. Na ina maana hapa kama umeme haitapima kabisa, ina maana inakwambia umeme haufiki kabisa. Kwa hiyo unagundua kama umeme hapa kutakuwa kuna tatizo kwenye kebo yako, umeme haufiki. Unaweza kuangalia sehemu nyingine tatizo liko wapi. Kwa hiyo hapo nimemaliza somo letu la leo. Hapo unaweza cha kufanya hapo, unaweza ukasubscribe hapo chini ili uendelee kunisapoti. Basi mimi niishie hapo leo.